Sana kwenye kipindi hii ni Radio Jambo. Mimi naitwa Massawe na Fry, tuko pamoja. Karibu sana katika Ilikuwaje, na kwa sasa nimeweza kupata fursa kubwa zaidi. Mmekuwa mkisubiria sana, mnasema Massawe anza kipindi bwana, leta fanya mahojiano mapema. I'm thinking wait, we can all wait. Nuru, Nuru, karibu sana kwenye kipindi.
Asante sana.
Nuru Okanga.
Nuru Okanga Maloba,
Mbona unakaa mtulivu na tunajua ukipatiwa mic unajiachiliaga?
nakaaje mtulivu?
Sasa nakuona hata una maneno.
Hapana, mimi ni mtu wa maneno, venye kajashika mzuri.
Okay. Tukupatie kopo la maji.
Niko sawa, niko sawa, yeah.
Okay. Mambo vipi?
Mambo poa.
Ehe.
Yeah.
Umemaliza mtihani.
Imeisha.
Ilikuwaje?
Ilikuwa fiti.
Ehe.
Yeah.
Watu wanauliza umepata ngapi? Na hii ndio swali ambalo nimeulizwa. Massawe asituambie tu amepata alama ngapi, aonyeshe dhahiri shahiri alipata ngapi.
Kwa nini watu wanauliza tu ile nimepata, ile nimepata, ile nimepata?
Umepata marks ngapi lakini?
Kwanza wacha nishukuru Mungu. Anajua nyumbani saa hii Kholera Ward watu wengi sana wanapenda Radio Jambo.
Asante.
Hata nikitoka tu ni yeye pap, masimu zitakuwa zimejaa hivi.
Okay.
So nashukuru mashabiki wa nyumbani na Kakamega County yote.
Yes. Ndio.
Mimi ni kijana nimezaliwa huko. Naitwa Nuru Maloba Okanga, Kakamega County, Matungu Constituency, Kholera Ward, acting MCA, aspirant wa 2027.
Ndio. Okay.
Nilifanya mtihani yangu na najua mimi ni mtu wa media. So kila kitu inawekwa kwa media. Na nashukuru Mungu, wale masupervisor walitusimamia mtihani na mapolice officer walikuwa very very disciplined. Kwanza ni washukuru. Walikuwa very disciplined sana.
The students were disciplined as well, I hope so. Were you disciplined?
Yeah, I'm the one.
Okay. Okay. Oh, okay.
So, mimi kwanza nataka nishukuru watu wa media kwa sababu mimi kama Nuru Okanga ni kijana ambaye ametoka kwa familia yenye hata ungejua kuna mtu anaweza toka hapo.
Mm. Mm.
Na wakati nilifanya mtihani kila mahali nilipost na nilijua siku kama ya kesho.
Mm.
Jana ilikuwa Thursday, leo ni Friday.
Yes.
Nilijua kuna result zitato.
Mm. Zitatoka.
Nilifanya mtihani nikangojea matokeo. Na nilijua mimi kama Nuru Okanga, hata nilikuwa naambia watu hawatashughulika na wanafunzi wengine wale wamefanya mtihani, kwa sababu tulikuwa 1 point million wale wamefanya mtihani, lakini kwa 1 point wamefocus kwa mtu mmoja mwenye amesoma miezi 2 akaenda kukalia mtihani.
Mm. Mm. Okay.
So nashukuru Mungu.
Mm.
Unajua mimi Massawejapanni, nataka nikuambie hiyo swali watu wananiuliza ama wanakuuliza, wanataka kunijaribu.
Mm. Okay. Ni kitu jivunii maanake umetembea sana kwenye msitu ila uji direct.
Yeah.
Ni kitu jivunii, ni kitu unajivunia.
Mimi unajua mimi nilifanya mtihani ya KCP,
Ndio. Mm. Mm. KCPE.
KCPE. Dhamira yangu kwanza, nilifanya mtihani kwa sababu nataka kusimama MCA nyumbani.
Mm. Okay. Kwa hivyo ni cheti ulikuwa unatafuta.
Hiyo ndio kitu ya kwanza.
Okay.
Kitu ya pili, nilifanya hiyo mtihani ili isije ikawa mimi ni kiongozi ambayo sina pepa yoyote.
Ndio. Okay.
Na bado ninapanga kujoin form 1. Na sio tu cheti nilikuwa natafuta, pia kuna karekodi nimeweka
Mm. Ambao ni gani?
ambayo hii mtihani mimi ndio nimefunga chapter, haitaifanyika tangu dunia ikuje na iende. KCPE standard 8 mimi ndio niko kwa hiyo red line.
Unasema uko kwa loti ya mwisho, end of era ya KCPE. Okay.
Hakuna mwingine atakuja kufanya hiyo mtihani.
Sasa Nuru, alama zako utaziweka hadharani ama ni kitu unabana mwenyewe tu? Ndi.
Unajua alama zangu, nyinyi ndio mmekuwa watu wa kwanza kuweka hadharani.
Mm.
Watu wa media hawakunipigia simu tuweke hizi alama ama tusiweke.
Watu nimeona wameposti kila mahali, mbona hukunipigia waniulize mimi mwenyewe
Ndio maana nakupatia
alama zako ulipata ngapi? Tunataka tuweke kwa social media.
ndio maana nakupatia fursa kipindi hiki, maanake utakuwa ni kiongozi na kiongozi yote ni lazima aseme ukweli, maanake katika rally zako unaita, you are calling out viongozi wengine ambao ni waongo. So wewe kama mtu mmoja Nuru, nakuona sana unachukia uongo. So sasa hivi tungependa hata wewe uweke wazi alama zako.
Mnataka tu aja ni alama zangu ama mko na mpango ingine?
Hamna?
Eh.
Yeah, okay. So tuache hiyo story.
Unajua kuna viongozi wengi
Tumekaa mahali pamoja, tuache hiyo story. Maana inaonekana ni kama ni kitu jivunii.
juu, kuna viongozi wengi ambao wamesoma lakini hawajai ulizwa alama zao.
Yes.
Lakini mimi nashangaa Okanga naulizwa alama zangu kila mahali kwa social media, wapi watu wananipigia simu, ulipata ngapi? Na mnaona ziko kwa social media na nyinyi ndio mmeweka. Sasa mnataka nipunguze ama niongeze?
Hali halisi ni gani?
Eh?
Umenisikia? Hali halisi ni gani?
Wewe Massawejapanni wewe, kuna watu sasa wamekuandikia ma SMS unichokore.
Nimeandikiwa?
Ma SMS unichokore.
Okay. Anyway, kila laheri. Ungependa kwenda shule gani, kidato gani? I mean shule gani unapoingia kidato cha kwanza?
Kwanza mimi unajua nikiwa hapa Kenya na sasa niko Radio Jambo hapa, nataka niseme ya kwamba unajua mimi nilikuwa na ndoto na ndoto zangu ni kubwa na ni lazima zitimie. Mimi kwanza nataka nishukuru kwa sababu nimepata mfadhili ambayo sasa anaitwa Dr. Babu Owino Ogidi. Babu Owino ametweet akasema ya kwamba kila kitu ni yeye atagharamia. So principal wa Alliance High School aningojee huko.
Okay. So unakwenda Alliance.
Yeah.
Wow. Okay.
Na every Friday anipatie ruhusa kwa sababu niko na mama kwa nyumba, twende tujadiliane maneno mawili matatu, alafu on Monday asubuhi na ripoti kwa shule.
Hey. Yours is special. We, hii Kenya kweli anything is possible. Nuru, una miaka mingapi?
I'm 32 years.
You're 32.
Yeah.
Okay. Pengine kipindi hiki mtu anajiuliza kwa nini hukwenda shule mapema? Kwa nini unajiunga na shule sasa hivi? Story yako ni gani?
Unajua mimi kwa familia yetu baba alikufa nikiwa na miaka 6.
Pole.
Na baba alikuwa na mabibi wanne. Ndio hiyo kitu nachukia wanaume kuoaoa.
We ni mtoto wa mama wangapi?
Mimi ni mtoto wa mama wa tatu kwa nyumba yetu, mtoto wa pili.
Okay. Mtoto wangapi? Okay.
Na baba alikuwa ananipenda sana. Na mimi nilikuwa nakaa nikiambia baba, nikiwa hiyo na miaka 6 7 hapo, namwambia baba, mimi ningependa kusomea law, lawyer. Ningependa ile kazi ningependa kusomea ni law, sheria.
Sheria.
Kwa sababu nilikuwa najiamini na hiyo ndio ilikuwa ndoto yangu. Lakini by bahati mbaya baba akakufa mapema.
Okay.
Na yule mtu ambaye baba alipea responsibility, utanisomeshea huyo mtoto, akuchukua hiyo responsibility, akanitackle. So nilipofika standard 3 maisha ikawa ngumu, sababu mama hakuwa na kazi, hakuna mtu anatusaidia.
Okay.
So ikabidi sisi, mimi mwenyewe nichukue responsibility ya familia, nitoke niache shule niende kazi.
Ndio.
Nikaanza kuchunga ng'ombe, nilikuwa nalipwa 1000. Nikatoka kwa 1000 kwa mwezi 1000.
Kwa mwezi. Okay.
Nikatoka kwa hiyo 1000 nikaenda Busia kwa 2000.
Ndio.
Nikatoka Busia kwa 2000 nikaenda Kakamega kwa 3000. Nikatoka Kakamega nikaenda Ukambani, mahali panaitwa Konza City. Nilikuwa nachunga mbuzi 400, kondoo 500.
Okay.
Na sherehe ikawa ya kwamba jioni ni hesabu zikitoka, zikiingia, asubuhi ni hesabu zikitoka.
We.
So unaona hiyo kazi, hiyo hesabu, na tajiri amekupea kitabu, anataka umupigie simu, kondoo ni ngapi, zimezaa ngapi, zimekufa ngapi. So huko nilikuwa nafanyia 8,000 500. Nikaona hii ni upuzi. Unahesabu kondoo kama pesa.
Ukawacha.
Nikaachana na hiyo kazi, nikakuja hapa Nairobi.
Kipindi hicho una miaka mingapi?
Hiyo wakati nimekuwa ni sasa nimefikisha miaka, nilianza kuchunga ng'ombe nikiwa na miaka 10.
Okay.
So nikienda Ukambani nimeingia miaka 18, 20 hapo.
Mhm.
So nikachunga ng'ombe huko Ukambani, nikatoka huko 2013. Nikaingia hapa Nairobi. Nikaanza kusukuma mambo ya mjengo, kubeba mawe kupeleka kwa gorofa. Ungesikia watu wanataka wamemwaga mawe ya kubeba.
Mhm.
Nasema endeni muite yule Mluya Okanga.
Mm.
Yeye anajua hiyo kazi, kubeba mawe, kokoto na mchanga.
Okay.
Nimesukuma hiyo kazi.
Mhm.
Nikaacha hiyo kazi, nikaingia kwa uchungaji. Nikawa pastor hatari sana.
Wapi?
Hapa tu Kayole.
Kanisa ya nani?
Hey!
Kanisa ya nani?
Mimi nimekuwa pastor hatari. Nikihubiri watu wanajua basi. Kwanza nilianzia EPZ. Nilikuja nikaandikwa EPZ ya hapa Lunga Lunga.
Na unahubiri, ulikuwa unasoma Biblia ama una ufahamu wa dini?
Mimi nilikuwa na ufahamu wa maandiko, ilikuwa inakuja maandiko inakuja yenyewe.
Wa dini. Mm.
Hakuna, nimehubiri 4 years. Hakuna siku ungenipata nimekaa chini natafuta maandiko ati Saturday nimekaa chini natafuta maandiko ya Sunday.
Mm.
Mimi ni kuamuka saa 10 ya usiku, saa 8 ya usiku niombe, nipumzike saa 10.
Okay.
Niende Morning Glory saa 11.
Mhm.
Nichape, nirudi huko saa 1, nirudi kwa nyumba saa 1, nioge, nirudi kwa madhabahu.
Favorite verse yako ni gani?
Nilikuwa napenda Zaburi.
Zaburi mlango wa ngapi?
Zaburi 27 verse 1.
Mhm.
Daudi anaongea.
Anasemaje?
Biblia inasema katika Zaburi chapter 1 ukisoma ufike 4, nasema Bwana ndiyo nuru yangu, nimuogope nani? Nimuhofu nani? Inarudi nasema watenda mabaya waliponikaribia walijikwaa. Hiyo ilikuwa inanifurahisha sana, sababu hapo ndio nikajifunza ya kwamba ukiwa na Mungu hakuna kitu ingine inaweza kuwa ngumu mbele yako.
Okay. So ulifanya uchungaji kwa muda gani?
Nilifanya uchungaji kwa miaka 4, 4 years.
Mhm. Nini kakufanya ukaacha?
Unajua sasa nilikuwa chini ya mtu. So unakuta umehubiri injili, watu wamebarikiwa, wengine wanaleta ushuhuda Jumapili wakati nilibatizwa nikaitwa Paulo.
Mhm.
Mimi ni Paul. So nilikuwa nafanya zile vitu Paulo alifanya. Paulo anasema wakati nilikuwa mtoto, wakati nilikuwa sijapata ufahamu wa Yesu Kristo, nilikuwa nafanya mambo mabaya. Alikuwa anaitwa Simeoni ama alikuwa anaitwa nani Paulo. Saa hii nimebadilika, nafanya vitu tofauti. Saul, alikuwa anaitwa Sauli.
Mm. Mm.
So unapata umehubiri injili mzuri, watu wamefurahia, sadaka imetolewa, lakini ukienda kwa nyumba unaenda mikono mitupu, haupatui kitu.
Haupatiwi kitu.
Nikauliza Mungu, hii ndio injili umeniitia nikuje nifanye?
Mhm.
Naenda kwa nyumba bado, na kesho Monday nimehubiria watu wabarikiwe, navaa magwanda ya mjengo. Aya, kama hii ni injili, Mungu nisaidie.
Wacha ikae.
Nisikusema wacha ikae.
Mm.
Mungu nisaidie, unipatie ufunuo mwingine.
Mhm.
Sasa ile kitu ilikuja ikanipatia changamoto.
Ndio.
Mimi nataka nishukuru Apostle Ng'ang'a, although watu wanamdharau, lakini Apostle Ng'ang'a, Ng'ang'a mmoja huyu mnasemanga kila wakati kwa social media, Ng'ang'a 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 Ng'ang'a, ni apostle ambaye ameitwa na Mungu.
Ng'ang'a moja. Mhm.
Ng'ang'a akiwa na mkutano Dhawabu Primary School, sikuwa nimeonana naye na mimi sikuwa najua Ng'ang'a anakaa aje. Hiyo wakati nilikuwa nimevaa t-shirt ya red na nilikuwa mbali sana na yeye, na nilikuwa nimevaa kofia ya ODM. Mimi nilipenda ODM kutoka kitambo. Alikuwa na CD 10 kwa mkono, hizi CD za kuimba hizi CD 10.
Mhm. Yeah. Mhm.
Akasema nika hapa na CD 10 na nataka kupatiana, lakini nikisema nipatiane one on one watu watapiga. So ile kitu alifanya, alikuwa anarusha, ikiangukia kwa mikono yako ni yako, ikianguka ivunjike, anasema hiyo ni shida yako. Akarusha, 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 akabaki na CD moja kwa mkono. Akasema hii moja sirushi.
Nataka nibariki mtu. Akaniita. Kaniambia, wewe ambao umevaa kofia ODM kuja hapa. Umevaa red. Nikashtuka. Sema kwani huyu mtu ni nini anataka kunifanyia? Akatuma mtu wake, enda umlete. Mimi sikuogopa, nikaenda. Aliniambia mambo mangapi?
Mawili.
Mawili. Akaniambia, wewe hii Kenya utakuwa mwanasiasa mkubwa ama utakuwa apostle kama mimi. Hiyo ni mambo ngapi ameniambia? Na akaniambia chukua hii CD hata kama huna mahali pa kuweka, enda uweke kwa nyumba yako. Italeta baraka kwako.
Imeleta baraka.
Mimi ni mwanasiasa mkubwa.
Okay.
Ndoto zimetimia kwa sababu kila mahali ukiona mtu anapigana na deep state bila uoga, jua huyo mtu ni mtu mkubwa ambaye anafuata maandiko. Daudi anasema tusiogope. Na Biblia inasema John chapter 38 I think verse 1 inasema uoga ni nini? Inasema kama utaongea ukweli itakuweka ukweli kweli kweli na itakuweka uhuru.
Ikopo kweli kweli.
Iko ni John, hiyo maandiko iko John ama iko wapi? I think ni John.
We, sasa saizi wanakuita mchungaji ama wanakuita mwanasiasa?
Saa hii ninaitwa sasa, saa hii naitwa Raila Junior.
Hey, hey.
Mimi saa hii ni Raila Junior.
Yaani hata profile picture yako ni kinara wa ODM Mheshimiwa Raila Odinga.
Huyo ndio president wangu na ndio nilipigia.
Okay. Tunakwenda kwa mapumziko, utakaporudi hewani nitakuwa nakuulizia msimamo wako mkali kuhusiana na siasa kipindi hiki nchini Kenya, na mtazamo wako ni upi kulingana na mambo yanaendelea nchini Kenya kipindi hiki, na kwa nini umemsupport kinara wa ODM Raila Odinga.
Okay.
Okay. Hii ni Radio Jambo, karibu sana kwenye kipindi na Fright kwa pamoja. Jambo, karibu sana kwenye kipindi kama ndo unawasha radio sasa hivi ikiwa imesalia dakika 23 timu saa 8 mchana. Hii ni Bustani, mimi naitwa Massawe na furahi kujumuika nawe mchana wa leo katika Ilikuwaje. Niko naye Nuru Okanga. Nuru Okanga ameweza kujulikana sana wakati ambapo Azimio iliweza kutangaza na kufanya maandamano nchini ya Kenya kulalamikia gharama ya maisha iliyo juu, na ameweza kuwa mtu very vocal, okay? Aogopi, anasema kitu kinachokuja kwa kichwa chake. Yes, Nuru. Ni vile siwezi kucheza hizo clips maanake ziko na maneno ambayo siwezi kuweka kwenye redio, ila tu kwamba uliamua nayo you're supporting this na hakuna kitu kinakuzuia.
Anafanya ile kitu iko kwa katiba.
Na tuliweza kuona ukimtusi hata Rais William Ruto, na kitu ambacho kilikupelekea kushikwa ukawekwa ndani kidogo. Ilikuwaje?
Unajua mimi najua kukuwa na msimamo ni kitu ya kwanza mzuri sana. Kujieleza. Na hii Kenya imekuwa kwa muda mrefu ukitokea nje kuongea ile mambo ambayo Wakenya wanapitia, unapigwa kichwa, unauawa. Na mimi najua Biblia inasema kuzaliwa kwa mwanadamu ni bahati, kukufa ni lazima. Ukuwe mfalme aina gani, lazima utakutana na mauti. So hiyo ndio kitu number 1 inafaa watu wajue. Uwe mbunge, uwe MP, uwe governor, uwe senator, uwe MCA, uwe women rep, uwe na sura ya pesa kiwango gani, lazima utakumbana na mauti. Uwe hata president utakumbana na mauti. Na unajua mimi kwa maisha yangu kuna vitu nne naogopa. Hizi vitu zingine ziko na najua zitanipata. Kitu ya kwanza naogopa Mungu. Kitu ya pili naogopa Raila Odinga.
Baada ya Mungu ni Raila.
Ya tatu naogopa njaa.
Okay.
Ya nne naogopa mama yangu. Hii mambo ingine hiyo najua iko na itakuja venye itakuja. So kukuwa na msimamo ndi inachangia, naweza sema ndi ilichangia nikahangaishwa.
Okay. Uliposhikwa ulitoka na faini ya pesa ngapi?
Nilishikwa nikapelekwa Kiambu, Nikahojiwa kutoka saa 8 ya mchana mpaka saa 4 ya usiku. Wakanipeleka Limuru. Sina sweta, niko tu na kinyasa na hii t-shirt. Nikawa huko kwa baridi, kwa baridi, saa 11 nikachukuliwa, nikakuja kuhojiwa na kuchukuliwa fingerprint. Although kuna wale walikuwa wanasema sisi tumetumwa tufanye kazi. Mimi nikamwambia fanyeni kazi yenu. Wengine walipokuwa wananipeleka usiku waliniambia kama hujapatia bibi yako na mtoto bye bye, tunaenda kukuua. Na mimi nikawaambia siku moja hata wewe ukiniua utakuwa unaendesha hii gari uingie kwa trailer, utakuwa umekufa, ama usipoingia kwa trailer utakufa. So tulipohojiwa tukamaliza, tukaenda kwa court on Monday.
Mashtaka yako?
Mashtaka yangu akaniambia, oh, natoanga video mbaya, wanataka kujua ni nani ananitumianga pesa kuongea. Mimi nikawaambia mko na simu, endeni kwa statement ya M-Pesa. Wakaniambia ya kwamba tunataka tujue yule mwanasiasa yeyote ambaye anakutumia pesa kuongea hii maneno. Mimi nikawaambia hakuna mwanasiasa mmoja ambaye ananidhamini 10 bob. Walipoenda kwa statement ya M-Pesa wakapata kuna 180 nilipokea kwa M-Pesa yangu. Wakaniuliza hii pesa ni ya nini?
180,000 ama 180 bob?
180,000.
Okay.
Wakaniuliza hii pesa ulitumiwa na nani? Nikamwambia hii pesa ilitumwa kutoka Germany
Na nani?
na mfasi wangu. Wakati nilikuwa najenga nikasema nahitaji simiti, akanitumia pesa ya simiti na nikanunua simiti, nikapiga rough cast kwa nyumba. Kama ni hiyo pesa ilitumwa kutoka Germany. Na Mheshimiwa PK pia kuna pesa alinitumia 50K ya kujenga kupiga nyumba yangu plaster. Kutoka hapo hakuna mwanasiasa ambaye amenitumia shilingi moja. Enda kwa media uongee hivi na hivi na hivi. Muko na hiyo simu na muko na uwezo wa kwenda Safaricom mchukue details tangu nilianza kuongea communication wale watu nimefanya na wao kwa hiyo simu muko nayo. So mkiniuliza ni nani anakutumianga na muko na simu, ni kama mnaniweka kwa majaribu.
So mashtaka yako yalikuwa kwa ni moja?
Mashtaka yangu ati nadharau president. Nikawauliza hii Kenya iko na president wangapi? Nick Mwendwa ni president wa FIFA. Atwoli ni president wa wafanyakazi. Raila Odinga mimi nikisema ni president wangu shida iko wapi? Kwa sababu mimi niliamuka asubuhi nikampigia. So unataka nitambue yule mtu sikupigia? Ni democracy mimi kutambua yule mtu napenda. Na lazima, ndio maana kunakuwa na number 1 na number 2. Number 2 akae upinzani, uopoze serikali ifanye kazi. Na mimi nimeamua kukaa kupinzani kusema Raila Odinga ni my president. Tusaidiane na hii safari ya kusukuma serikali, hata pia nyinyi maaskari ama DCI mpate maisha mzuri. Hakuna duka ya askari na hakuna duka ya DCI. Unga ni unga, hakuna unga ya ati ukienda kwa duka unaambiwa hii ni ya polisi, hii ni ya raia. Kwanza polisi ndio wanaumia na ndio natetea. So mimi hiyo ndio ilikuwa ya kwanza.
Faini yako ilikuwa ni pesa ngapi?
Nilitoka na bondi 2,000.
Okay.
2000 kwa sababu le jaji aliangalia zile mashtaka wameweka hapo, jaji akaangalia zote kwa sababu hao ndio wamesomea sheria.
Okay.
Wakakagua, wakakaguwa, wakaona mimi sifai hata kushikwa. Na wakapewa amri wakasema mkitaka kushika huyu mtu lazima mumwandikie barua akuje, si kumshika mwenyewe ajilete, na kama hatakuwa awaambie siku fulani ndio nitakuwa.
Umefaidi nini na kuwa katika siasa kipindi hiki? Maanake umesema Mungu wako wa pili ni ama ni samani, unayemwogopa zaidi kando na Mungu ni Raila Odinga. Umefaidi vipi uhusiano wako na Raila na ushawahi kukutana naye moja kwa moja?
Unajua, mimi nataka niambie Kenya mzima ya kwamba Raila Odinga ni kiongozi hii Kenya, na si lazima Raila Odinga akupee pesa. Raila Odinga ile kitu atakufanyia, atakuonyesha mahali unavua samaki.
Umefaidika vipi?
Afadhali yule mtu ambaye anakuonyesha mahali unavua samaki kuliko yule anakupea 50 na anapotea. Hii siasa mimi nasema kufaidika, kitu ya kwanza nimekuwa brand.
Umefaidika vipi?
Jina yangu imeenda juu. Hiyo ndio faida ya kwanza. Leo hii kama singekuwa na hiyo msimamo, hamungekuwa mnasikia mambo Okanga Okanga Okanga. Hiyo ndio faida number 1.
Faida namba 2, mimi nilikuwa na furaha standard 3 dropout kwenda kumiti na Mheshimiwa Raila Odinga. Na pia namba 4, Raila Odinga mwenyewe kunipatia platform yake kuja uongee. Hii ujinga watu wanasemanga naongea ujinga, hiyo ndo Raila Odinga anasemanga kuja uongeleshe watu wako. Namba 4, 5, Raila Odinga mmoja kama Mungu atamjalia, na tunataka Mungu apee Raila Odinga miaka mingi. In 2027 pale Kholera Ward, Raila Odinga atakuja tu aseme kijana ndio huyo aniinue mkono. Assembly direct.
Okay.
Hizo ndio faida niko nazo kwa hii siasa ya Azimio.
Okay. Unafanya kazi gani sasa hivi? Unajimudu vipi kimaisha?
Mimi vitu mingi nafanya. Niko na biashara ya nyumbani, niko na kuku, nafuga kuku kwa nyumbani. Niko na sungura na niko na ng'ombe nyumbani. So hizo vitu ndogo ndogo, na niko na biashara ya kuuza mahindi nyumbani.
Kwa hivyo ni mkulima?
Mimi ni mkulima.
Okay.
Na pia nimeweka, kuna shamba mahali nimechukua, nataka niweke sukuma eka 2. So mimi ni mkulima.
Wewe ni baba watoto ngapi?
Mimi ni baba wa watoto watatu.
Okay.
Yeah.
First born wako?
First born wangu tuko hapa naye Nairobi.
Ana miaka mingapi?
12.
Okay.
Yeah.
Kwa hivyo yeye ako class 6.
Yeah.
Okay. Wakati ulipokwenda kufanya mtihani alikuwa anakusaidia, mnasoma kwa pamoja akifanya homework?
Tulikuwa tunafanya na yeye, saa zingine naweka maji kwa miguu. Nachukua maji naweka kwa besheni naingiza miguu.
Miaka inakataa, unasikia usingizi.
Nisilale. Usingizi. Lakini hako kanapambana. Yeah.
Ako tu sawa.
Ako tu sawa.
So ukiwa na maswali unamuuliza.
Kana nijibu.
Kana kusaidia.
Kwanza kaliniambia baba usikuwe na wasiwasi.
Oi.
Nakuaminia.
Okay, mtoto wa pili umri gani?
Mtoto wa pili ako na umri wa miaka 6. Yeah.
Okay, na mwisho?
Wa mwisho ako na 3 sahi.
Okay. Siasa ni siasa. Una familia changa. Kipindi hiki umefanya vurugu vyako pale kwa mitandao, umeshikwa, umewekwa ndani. Uogopagi wakati mwingine, je, familia yangu itakuwa salama leo nikiondoka? Mke wako anafanya kazi gani?
Mke wangu anajua kushuka na anajua kunyoa.
Okay.
So kwa saa hii sijamfungulia biashara, but na plan nikipata pesa ya kutosha, sababu hiyo nilipiga budget nikawa inatakana nikuwe na 90,000 nimwekee mahali nimfungulie kinyozi na pia atakuwa anashuka.
Ndio. Okay.
So kwa saa hii bado sijamfungulia, lakini na plan kumwekea biashara.
Mtu yote anauliza, kwani kuingia siasa uogopi pengine unaweza kupoteza maisha yako ukaacha familia changa?
Unajua mimi baba yangu alikufa nikiwa mchanga na kuwa kwa siasa, but alienda. So kama Mungu alipanga nitakufa kwa siasa, itakuwa hivyo. Na kama Mungu hakupanga, siwezi kufa kwa hii siasa, nitasurvive na nitalea familia na itakuwa kumbukumbu kwa wale vijana ambao watakuja pengine wataiga kwangu.
Okay.
Yeah.
Kuna swali hapa kutoka kwa msikilizaji anauliza, Massawe uliza mgeni ni kisomo gani ilimpatia changamoto na alitarajia alama ngapi kando na ile amepata. Kama hataki kusema alama zake hewani, apeane index number yake to request.
Mimi ile msomo ilinitatiza ilikuwa maths. Unajua mimi sikuwa mzuri sana kwa maths. Hiyo ni ukweli nasema.
Mimi na wewe sawa. Same boat.
Kidogo hapo maths hapo lazima niseme ukweli.
Ilikusumbua?
Ilinisumbua.
Ilikusumbua?
Ya, hapo ni ukweli.
Ulipata ngapi? Kwa maths tu ulipata ngapi?
Ilinitatiza. Nilisema ilinisumbua.
Sawa, ndio nauliza tu maths tu, hata sitaki marks.
Wachana na maths. Wachana na nilipanga nipate kidogo tu. Ya.
Unacheza wapi, kwa B C D E ama wapi?
Wewe ulicheza wapi? Kama tuko the same, mahali ulicheza ndio mimi nilicheza.
Mimi ndio.
Kwa sababu umesema sisi sasa tuko the same.
Primary ilikuwa nilipata C plus. Tuachie hapo kwa secondary, not a very strong grades.
Swali lingine.
Okay, Massawe, ni nini anabana? Tu index number basi, kama hataki kusema hadharani tumalize hii story.
Unajua Massawe, acha nikwambie.
Yes.
Na niambie wasikilizaji. Mimi nimefanya mtihani. Watu waamini hiyo.
Na siwezi toa index number yangu kwa social media. Hiyo ni ngumu.
Nani alikulipia karo ya shule by the way?
Wajackoyah.
Okay.
Kwanza mimi nataka nishukuru Mheshimiwa Wajackoyah sana. Mheshimiwa Wajackoyah ndiye alinipush. Kaniambia Okanga alikuja paka nyumbani. Watu walisema nilipoenda nyumbani nikamwambia Wajackoyah anakuja, wakasema Wajackoyah anaweza kuja kwa boma yenye hata haina njia, kwa boma maskini. Nikamwambia ya Mungu huwezi jua, lakini Wajackoyah aliprove. PK Salasya ndiye alikuwa kiongozi wa kwanza mbunge kukanyaga kwa boma yetu. PK akatoka, nikaanza kuona ma MCA wakaanza kuingia, wale wanataka viti za ubunge wanaingianga nikiwa nyumbani, wanatafuta ushauri kutoka kwangu. Hata kuna watu wa UDA wale siwezi taja hapa majina, wanatafutanga ushauri kwangu na wananiambia ile kitu inaendelea kwa hii serikali. So Mheshimiwa Wajackoyah nataka kumshukuru, yeye ndiye amefanya hii mtihani nikafanya. Akanipeleka kwa NEC nikaregister, akalipa pesa na yeye pia akaniandikia mwalimu. So kama kinara wa Western Wajackoyah nataka nimshukuru. Pia nishukuru wakati nilienda mtihani kufanya, sikuwa na fare, nikapigia Babu Owino akanitumia fare, nikapigia Makarena akanitumia transport sasa ya kwenda kwa shule na kurudi.
Mbona kumpigia kiongozi unayempenda zaidi Raila Odinga?
Raila Odinga nilimpigia baadaye nikishamaliza mtihani.
Okay.
Yeye sasa akaniambia venye umemaliza mtihani, akanilipia pesa ya ndege ya kurudi.
We.
Akanilipia VAT, zile ndege za wadozi 9000.
VIP.
Nikaenda Kisumu.
Kitu chochote mfukoni ama ni tikiti tu ulipata?
Lazima baba anajua niko nyumbani na ninaongea na vijana hapa na pale, lazima afanye kitu. Huyo ni mzee mungwana. Baba ni mungwana. Hiyo nayo ni ukweli, baba ni mungwana.
Okay.
Anajua nikimpigia nikiwa nyumbani, yeye anajuanga kijana ako nyumbani na lazima akutane na watu.
Okay.
So
Mimi kama Massawe naamini kwamba wakati ambapo unataka kuzungumzia swala lolote, and you're very passionate about it, heshima ni kitu muhimu zaidi, kwamba unaweza kupeana ujumbe lakini kwa heshima. Sasa wewe ni wazi kwamba unatofautiana na serikali ya Rais William Ruto. Okay, lakini kuna matamshi ambayo kwa kweli si sawa. Kama kiongozi unafaa kuwa na matamshi sawa. Maanake sasa hivi najua maanake unashabikia sana kinara wa ODM Raila Odinga. Sasa hivi mtu akikuja na matamshi ambayo ni machafu, kitu kitakufurahisha. Kwa nini unatumia lugha na wewe ni pia ni baba, umeelewa? Kwa nini unatumia lugha ambayo si sawa, lugha chafu, to put your point across?
Unajua mimi kama Nuru Okanga naiga mfano kwa watu wa UDA. Hakuna mahali katiba imesema ati ukiwa kwa serikali utusi mtu ambaye ako upinzani, na mtu wa upinzani akitusi serikali anashikwa. Mtu kama Oscar Sudi tumemwona mara mingi akiongea anatusi Raila Odinga, hata anasema Raila Odinga you are very stupid. Very stupid ni neno mzuri ama ni mbaya?
Lakini imanishi ni neno baya, ni neno baya.
Nimeuliza wewe, ni neno mbaya, si ndio? Sasa kama mimi kiongozi ambayo mimi ni kijana mdogo ambayo sijaenda kwa assembly, nika hapa nje, nikisikia Oscar Sudi kama MP anaambia Raila Odinga is a very stupid, unatarajia mimi nikitoka kwa media niambie Oscar Sudi wewe ni muungwana ama tit for tat? Kimani Ichung'wah wanasimama mpaka wanatusi Uhuru Kenyatta, former president, wanamtusi hadharani. So hawa watu wa UDA ndio wameleta hii mchezo ya matusi. So mimi niliwaambia
Wanasema kwa Kiingereza two wrongs don't make a right.
na sio hiyo, ni kitu amezoea. Hata juzi umeona Kimani Ichung'wah juzi huko, alikuwa Kimani Ichung'wah ama nani? Juzi huko akiongea mambo ya mafuta, anasema kwamba nimesikia ule mzee anasema akiongea mambo ya mafuta. Hiyo kitu yenye anasema hiyo, Moi ndiye alifanya baba anaongeanga hivyo. Baba hakuzaliwa hivyo. Kwa hivyo akisema hivyo, wakikuja na hiyo kejeli wananipatia tumbo joto. Mimi nikisikia mtu anaguza Raila Odinga hivi na kuwa wazimu, kichwa inaruka na sifurahii. Na niliwaambia wakitaka kuweka ungwana, hata kama Raila Odinga hajakuwa president hii nchi, lazima heshima ipatikane.
Hawa wakina Oscar Sudi, wakina Kimani Ichung'wah na nani Kuria. Kwanza Moses Kuria, Raila Odinga ndiye alimlipia school fees.
Mshakutana na kinara ODM Raila Odinga, Mheshimiwa Raila?
Nani? Raila Odinga mimi nimekutana na yeye mara mingi.
Okay.
Hata wakati nilitoka kwa seli, nilienda Jaramogi Oginga, tukakutana na yeye tukaongea.
Okay.
Yeah.
Safari yako kwanza kukutana naye ulijihisi vipi?
Mimi siku ya kwanza kukutana na Raila Odinga ya kwanza ilikuwa Kamkunji.
Mara yako ya kwanza kabisa. Yes. Ehe.
Na mwenye alifanya nikakutana na Raila Odinga ni huyu wa Aladwa na Stanzo, MCA wa Greenspan, na huyo mwenye nimemkutajia mbunge wa Makadara. Hao ndio waliniweka nikakutana na Raila Odinga na hatukuongea. Walinikaribisha kwa platform kuongea na nikatenzi, kwa sababu nyuma viongozi vinara wamekaa. Nilisema kitu moja, ni wakati wa Raila Odinga, Kalonzo Musyoka, Martha Karua kuwa unity. Wakiachana tutamalizwa. Hiyo ndio kitu nilisema. Na nikasema wale ambao wanasema wataniua, kwa sababu hiyo wakati ndio watu wa UDA walikuwa wameprint fake news, wameweka kwa TikTok, Okanga rest in peace, Okanga rest in peace.
Uliuliwa
Niliuliwa mimi karibu mara tatu kwa social media, mara tatu nimeuliwa.
kwa social media.
So nilimaliza kuongea nikaenda nikasalimia baba. I think baba alikuwa anafikiria mimi ni Mjaluo. Alikuja kushtuka sana mimi nikimwambia mimi ni Mluya. Akashtuka sana. Akasema hajaiona Mluya ambaye ako na ujasiri kama mimi.
Ina maana gani waliona ujasiri?
Waluya ni waoga.
Really?
Waluya ni waoga.
Okay.
Hiyo ni ukweli wa mambo ya kwamba Waluya wengi wao ni waoga. Kutoa tu Wajackoyah. Lakini kuna ile video Wajackoyah alisema pale Kiambu, I'm ready to die. Guruneti ya nini ikapigwa tit. Aliachilia microphone pap na kuingia kwa gari mbio. Sio pia hiyo ni uoga, msisimuko ya uoga. So mimi ni Western kwa vijana wale sasa vijana wadogo, mimi ndio nimekuwa na msimamo sana kwa kutetea Mheshimiwa Raila Odinga. Kwa sababu gani? Nimeangalia Raila Odinga zile vitu amefanya Western. Number 1, Raila Odinga ndiye amefanya Musalia Mudavadi akawa Musalia. Hiyo ni ukweli wa mambo. Number 2, Raila Odinga ndiye amefanya Boni Khalwale akawa Boni Khalwale. Number 3, Raila Odinga ndiye amefanya Rashidi Echesa akawa CS wa sport. Number 4, Raila Odinga amenimenda mimi. Viongozi wengi wale wako Western wamepita kwa mikono ya Raila Odinga.
Okay. Kabla maandamano yakitangazwa kwa kawaida, unakuwaga Nairobi, sio?
Yeah.
Kabla maandamano yafanyike, huo usiku tupatie tu rotuba yako, na asubuhi ukiamka unaanzaje siku? Na unajua si rahisi, ni inataka ujasiri mkubwa sana kuingia kwa barabara na kuandamana. Tupatie mpangilio wako.
Mimi kwanza baba akitangaza maandamano ya kwamba Monday, Monday, Monday kwa barabara. Kwanza hiyo anatangaza ni Friday. Friday nitalala kwa nyumba. Saturday siwezi lala hapo, Sunday siwezi lala hapo. Kuna mahali naenda kulala. Simu nafika kwa nyumba nazimisha na wacha simu kwa nyumba. Ama niende Nairobi town. Nikae huko nizimishe simu nirudi Kayole. So wakisaki wanasaki niko Nairobi town na mimi niko Kayole. Asubuhi nikiamuka kuna venye huwa nimejipanga na wale mashabiki wangu wale wanapenda maandamano. Kuna mahali wanakuja kunichukua, tunaingia kwa barabara na ninakuanga protected side. Au vijana wananipenda sana.
Okay. Asubuhi ikifika?
Nakuwa very protected. Asubuhi ikifika, kiamsha kinywa tukipata, tunaenda kazi.
Na mawe? Mawe mnatoaga wapi?
Mawe unajua ile kitu inachangia wananchi wanarusha mawe ni maaskari. Kwa sababu kama ile maandamano tulifanya ya mwisho hapa Ukambani, walifungia baba akiingia Jacaranda. Unajua Raila Odinga ile kitu tunatakanga tu apite.
Maaskari walinde tu raia, lakini tupite tukienda. Lakini ukimfungia ni kama sasa umeonyesha ghasia, vita. Na bado huyo askari ndiye anaanza kurusha tear gas juu. Na unaporusha tear gas, si basi wananchi umefungia kinara wao. Una expect warushe nini? Pia mawe ndio inakuanga silaha yetu. Hiyo ndio iko karibu. Tutafanya aje? Lakini sisi hatupendi mawe, sisi tunafanyanga maandamano ya amani. Maaskari ndio wanachangia maandamano kuharibika. Hiyo ndio ukweli wa mambo. Lakini saa hii wamekuwa na discipline. Wengi wamenipigia wanalia, wamefinywa.
Nani?
Maaskari wamefinywa.
Vipi, kwa nini?
Hiyo pesa ya kukatakatwa hiyo. Wanasema hata Moi alikuwa president na hakuwahi kata pesa ya retirement. Lakini Ruto amewakata.
Maneno yako ya mwisho ni yapi tukimalizia?
Mimi maneno yangu ya mwisho nataka kushukuru Wakenya na nishukuru Raila Odinga kwa kusimama na Wakenya. No retreat, no surrender, no handshake. Nataka niambie baba akule mali yake pole pole, na nishukuru Chebukati sababu leo Ruto ako Kenya siku mbili, siku tano ako nje ya nchi. Yeye anatembea tu. Asante sana kwa mtalii wetu kwa kuchunga hii kampuni yenu mzuri.
Matamshi ya mgeni Nuru Okanga si matamshi ya Radio Jambo. Kwa hivyo tunasema pole sana kwa iwapo kwamba imekwaza mtu yoyote. Thank you very much for coming. Kila laheri. Hesabu, wacha hesabu. Kiingereza ulipata?
Tumemaliza.
Kiswahili basi. Ni somo gani ambalo ulifuzu vizuri zaidi? Somo ambalo ulifuzu vizuri zaidi. Somo moja tu ambalo ulifuzu vizuri zaidi.
Somo moja tu. Insha.
Uliandika. Ulipata ngapi out of?
Simekuambia insha. Haujauliza ulipata ngapi out of insha.
Sasa si nimefuatilizia. Ulipata what out of what?
Weka news, weka news, weka news.
Umesema masaa news imefika. We, huyu kiongozi atawasumbua by the way. Anyway, nasema asante sana kwa wale wote ambao wamesikiliza kipindi kuanzia saa 4 mpaka sasa hivi. Usikose Mbusii na Lion inapotimu saa 9 hadi saa